Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ya, karibu tena kupitia akaunti hii ya Siri za Bongo mtazamaji, ambapo sasa hivi ni nchi kuna baadhi ya nchi ambazo zimekumbwa kwa na kimbunga kinachojulikana kwa jina la Idai. Kimbunga Idai kimesababisha uharibifu mkubwa katika baadhi ya maeneo nchini Msumbiji, Malawi na Zimbabwe, katika kile ambacho Umoja wa Mataifa inasema huenda ni janga baya zaidi la hali ya hewa kuwahi kushuhudiwa kusini mwa Afrika. Mamilioni ya watu walikuwa kwenye njia moja kwa moja na kimbunga hicho, huku mji wa pwani wa Beira nchini Msumbiji ukiathirika zaidi. Idadi ya waliofariki nchini Msumbiji kufikia sasa ni watu 200, lakini Rais Filipe Nyusi alihofia idadi hiyo huenda ikawa juu zaidi. Watu 100,000 wanahitaji kuokolewa katika mji wa pwani wa Beira. Kwa mujibu wa serikali ya Msumbiji, mamia ya watu bado hawajulikani walipo kuhusu jamaa zao, wakijaribu kupakua vifusi kuwatafuta wapendwa wao. Mamia ya watu bado hawajulikani walipo huku jamaa zao wakijaribu kupekua vifusi kuwatafuta wapendwa wao. Nchini Zimbabwe waathirika wanabeba jeneza la moja wa familia aliyefariki kuelekea katika kambi ya muda karibu na mto Ngangu. Watu wanachimba makaburi ya kuwazika waathirika pamoja katika mto Mvumvu. Hapo chini wakazi wanaangalia kwa mshangao jinsi daraja la kuvuka mto huo lilivyoporomoka. Wafanyakazi wa shirika la chakula la Umoja wa Mataifa wanasema mji wa Beira umeathiriwa vibaya na kimbunga hicho. Hakuna umeme, hakuna huduma za mawasiliano, barabara zimezibwa na milingoti ya umeme iliyoanguka. Baada ya majengo mengi katika yakiwa yameharibiwa na mengine kuporomoka, watu wanakabiliana na makali ya baridi na hali mbaya ya hewa. Mtazamaji, kwa hiyo ni watu ambao ni sehemu ambayo imepatwa janga kubwa sana. Nyumba zingine ziling'olewa mapaa kufuatia upepo mkali na iliyoandamana na mvua kubwa. Barabara katika Beira na Chimoio imeharibika, hali ambayo imezifanya mashirika ya kutoa misaada kushindwa kuwafikia waathiriwa misaada. Wanafunzi wa shule ya St Charles Lwanga nchini Zimbabwe hapo juu waliokolewa na majeshi walijitahidi kuepuka tope lililofunga barabara kuu wanayoitumia kwenda shule, kama hiyo picha unavyoweza kuitazama hapo mtazamaji. Kwa hiyo waliokolewa na wanajeshi. Watu ambao mali yao yote imepotea sasa wanategemea misaada kutoka kwa mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu. Picha iliyopigwa kutoka angani inaonyesha uharibifu mkubwa uliosababishwa na mafuriko yaliyosomba mimea shambani na nyumba na baadhi ya watu kupoteza maisha yao. Basi mtazamaji, tuzidi kuwaombea watu walioko Zimbabwe, waliokutwa na waliopoteza ndugu na jamaa huko nchini Zimbabwe, Msumbiji pamoja na Malawi. Ni janga kubwa, kwa hiyo tuzidi kuiombea. Basi asante, na nikukumbushe tu kusubscribe kwa sababu ni sehemu moja tu ambapo utapata story na vitu vingine ambavyo vinasikitisha na vingine ambavyo vijui. Sisi lengo letu kubwa ni kukujuza nini ambacho hujakijua. Kwa hiyo mtazamaji, tuzidi kuwaombea. Lengo kubwa ni kuwaombea hawa watu ambao wamepata maafa na watu waliopoteza ndugu na jamaa. Asante, usisahau kusubscribe.